Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa kutoafikiana na Rais William Ruto na wamemtaka Rigathi hamheshimu rais. Viongozi hao pia wamemwonya Rigathi kwa kumshambulia mkuu wa idara ya ujasusi Nurdin Haji. Wakiongozwa na mbunge wa Garsen Ali Wario, viongozi hawa wamedai kuwa naibu rais alikuwa na nia ya kuhujumu serikali kwa kufadhili wahuni ili kusababisha fujo wakati wa maandamano. Aidha, Wario amesema kuwa alipigia kura mswada wa fedha wa mwaka 2024 kwa sababu eneo bunge lake lingenufaika na miradi kadhaa ya maendeleo.
Sasa kama Riggy G ameshiba, yeye anataka sisi pia tushibe ama tukufe na njaa? Mnaelewa hiyo? Na juzi bunge, wale waliokuja bunge sio Gen Z ya kawaida, wale ni Gen Z wa kora, wale imechanganyika na Mungiki, Mungiki ya Riggy G, kwa sababu wamekaa na chairman ya Mungiki yule anaitwa nani sijui, Maina Njenga.
Maina Njenga.
Sasa kusema maneno mengine vile tu unataka na vile haistahili kiongozi, hiyo tunaku advise kidogo, enda polepole, maneno hapana kuwa namna hiyo. Lazima kama deputy president wetu, lazima ujali kila sehemu, kila mwananchi wa Kenya, na lazima uheshimu president wetu na ukae na yeye.
Nurdin Haji amesomea uwakili, akakulia katika NSIS, akawa deputy director wa hiyo, kisha akaenda DPP, alafu akarudi kuwa mkubwa wa intelligence. Alihojiwa na bunge, alihojiwa na kila kitengo, akaonekana anatosha hiyo kazi. Wewe umepitia wapi?
Watoto wetu wako na haki waandamane, lakini wachunge na wajue kuna wahalifu ambaye wanataka kuchukua nafasi kati yao, kuua watu, kupora mali, kuchoma manyumba kama bunge, hatutawaruhusu.
Kwingineko, uhaba wa maji umekithiri katika eneo la